Sijui kama kuna mtu anaelewa. Maana yake wale watu walivyoambiwa kwamba tena mtazalisha, mmepewa na wakunga watakaowasaidia, maana yake walifurahi, si ndio? Lakini nyuma huo msaada nini kilikuwepo? Kulikuwepo na mauti ya kwamba hakikisha wanapozaliwa watoto wa kiume wafanyeje? Wafe. Sasa tunaona kundi la pili, maanake adui anaruhusu kwamba wazae, lakini watakapozaa watoto wafanyeje?
Oh.
Wafe. Sijui kama kuna mtu anaelewa.
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Sasa wewe jiangalie, uko katika kundi gani? Kundi la kwanza ama uko kundi la pili? Na ukiwa katika kundi la pili, sio rahisi kugundua huo mtego ambao au hiyo mbinu ambayo adui anatumia. Maanake anaruhusu upate kazi, lakini tuangalie katika matumizi. Mshahara. Watu wanasema hivi, kawaida mshahara wa mwisho wa mwezi inatakiwa ufike mwezi unaokuja, si ndio? Si ndio?
Amen.
Lakini angalia mshahara tunaopokea mpaka saa hizi tumeshakula mshahara mpaka tumekula na mwezi unaokuja.
Amen.
Yaani hakuzuii wewe usichukue vikoba, waruhusu wapate vikoba, lakini nini kitatokana na hiyo baada ya kuchukua vikoba? Maana yake asipate, anazuia ongezeko. Sio kama kuna mtu anaelewa. Maana yake anawaruhusu wazae kwamba basi acha wazae, lakini tumewaajiri watu special kwa ajili ya kuhakikisha wanaua. Nilikutanaga na dada moja, kuna mahali nilienda kufanya huduma, nikakutana na dada moja, na huyu dada yani kuzaliwa kwake ilikuwa ni mbinde. Biblia inasema yule dada alivyonishuhudia anasema kwanza mama yake mzee alipompa mimba, mzee kakataa ujauzito, kagoma, na ikampelekea paka mama yake akanywa dawa zile zinaitwa blue. Nafahamu zile blue za shule. Kipindi fulani wale ambao mmesoma shule kuna rangi fulani ya blue na waliweka shati. Ambao tumesoma zamani miaka 70, 80 tutakuwa tunaelewa vizuri. 90, wewe umeona? Lakini nyewe wa mwaka huu hamwezi mkaelewa. Yule dada anasimulia kwamba ilifika wakati mama yake akanunua blue anywe ili mimba ifanyeje? Itoke.
Iharibike.
Aliyempa mimba akamkataa. Kala nyasi, kakimbia. Haya, piga masimango, alikuwa shule, ameachishwa shule. Aliyempa mimba akakimbia na hataki kulea. Piga picha ya yule mama, ikampelekea atafute kunywa blue ili mimba itoke. Lakini akanywa, haikutoka. Ikagoma. Kuzaliwa kwake ilikuwa ni mbinde. Mama anafanyia operation. Maana adui alikuwa anataka auwe. Na kilichokuwa kina window sio yule mama, ni yule mtoto aliyeko tumboni. Sio kama anaeleweka.
Amen.
Akawindwa. Anasema mama alipozaa kwa operation kunyonya, alimaliza siku 3 hanyonyi. Siku 3 hanyonyi. Lakini kumbe yule mtu alikuwa amebeba hatima ya familia. Na adui alishajua kabisa, anajua kabisa mtoto utakayemchukua amebeba hatima. Na mko watu hapa, yani mkikoma nyie kushughulika, familia zinakwama. Sijajua kama kuna mtu anaelewa. Sijajua kama unaelewa. Yule mtu anasimulia, anasema nilipozaliwa sikunyonya siku 3. Kapelekwa kwa mganga, apigwa chale. Mtoto mdogo. Kaishi maisha ya shida, kusoma kwa shida, akaenda kufanya kazi za ndani. Mungu saidia, akaenda kufanya kazi kwa mchungaji. Ikawa neema yake. Unajua kuna watu maisha sometimes Mungu, yani Mungu pamoja, unajua kuna watu tumetokea katika mazingira magumu sana. Na ndio maana usishangae mzee anapokazia masuala ya wokovu anakuambia kuna watu, yule mchungaji wa Tabora anayepiga watu fimbo. Juzi juzi niliona kwenye mtandao kuna prophet mmoja anavua mkanda alafu anawachapa washirika wake na watu, yani wanashuka, yani wanashuka, wananyenyekea hivi, wanakula stiki. Au yule Bishop Magembe yule. Kuna watu, unajua kuna watu wengine mmepata neema, lakini kuna watu wengine hiyo neema tu wanaona kama muujiza. Na ndio maana hata kama Mungu akimtendea jambo kidogo, atakapokuja kushukuru utashangaa, he, huyu tena wa kushukuru. Wa kushukuru kununuliwa soda. Kuna watu yani mpaka mwaka unaisha hujapata ofa ya soda. Wangapi waliokunywa soda waliopewa ofa tangia Januari mpaka sasa? Nyosha mikono. Waliopewa ofa ya soda. Wengine tunanyosha tu ili mradi tumalize, si ndio? Haleluya. Sasa anasema Akaishi maisha ya shida, akaenda kwa mchungaji, ikawa pona pona yake, injili ikaanza. Ameenda kule na tayari ameshapigwa chale, mama hali yake ilikuwa imeshabadilika. Akaishi pale taratibu taratibu, na ashukuriwe Mungu alivyoenda pale, ndo yani ule upendo na ule sasa upendo wa kichungaji wa kulea. Anasema yule mchungaji alinichukulia kama mtoto wao, yani mtoto wao, kila chochote baba akienda kuwanunulia nguo na yeye yumo, kila chochote anachokifanya na yeye yumo. Sasa hawajamhesabu kama binti wa kazi. Angalia kitu kilichotokea. Akaendelea, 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 akaenda shule, shule ya watu wazima, na sasa hivi imerudi kama unasikia mitandao kama ambao, na juzi niliwaambia kuna jamaa mmoja Uganda ana miaka 36, baada ya kuachwa na mke wake, yeye akaamua kurudi shule, yuko darasa la kwanza anasoma ili amrudishe mke wake. Haleluya, haleluya. Yule dada akapata ofa, kasomeshwa, lakini aliposoma kizaazaa kuja kupata kazi. Adui alizuia asizaliwe, akazaliwa. Maisha akaishi maisha ya shida. Neema ya Bwana ikamtembelea, akapata ofa ya shule, akasoma kazi, akaja akaunganishwa na mtu. Na ndio maana hakikisha unakuwa na mahusiano mazuri na watu. Mungu hashuki kutoka mbinguni kuja kukupa kazi. Mungu hashuki mbinguni kuja kukupa mtaji, anatumia watu. Sijui kama unaelewa. Na kuna watu hawampigi simu mpaka mpigiwe. Na kuna mtu yani ukiona simu yake ujue huyu ni shida, anataka kupiga kibonge, unazima, hupokei. Sasa wewe kama hutaki kutengeneza mahusiano, wewe unataka tu yani simu zako tunaziona kwenye shida. Sema tu kwa sababu pengine hata baba yetu hataki kusema, apiga tu simu ya maombi tu. Baba anaumwa, basi ngoja mimi nimsemee. Lakini ukweli ni kwamba usipige simu ya shida. Mimi nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli. Akabuniwa mtu, ikatokea favor ya kwenda kufanya kazi ubalozi wa Marekani. Akapewa mpaka siku ya interview, anaambiwa anatakiwa saa 2 kamili aripoti. Sasa siku hiyo saa 2 amejiandaa vizuri, siku hiyo akalala kupita maelezo. Si watanii, nawaambia kitu ambacho kipo. Maanake adui anazuia ongezeko. Anajua kwamba huyu akipenya hapa, akitoka hapa ameshatoboa. Kalala. Yaani siku hiyo kalala. Tena alijitahidi kulala mapema kwamba leo nilale mapema ili niwahi kuamka. Napiga ubalozi wa Marekani huko wapi? Oysterbay. Anaishi Kunduchi. Angalia kitu kilichotokea. Ilipofika kuja kushtuka saa 1:30. Piga picha. Alikuwa anatakiwa aende kwenye interview. Akawa amefeli. Yule mtu ambaye alimpa favor, ambaye alimconnect pale, akapiga simu kwamba bwana, nimekwama moja mbili imetokea hata sielewi. Akamwombea. Wale wengine wakafanya interview, akapewa wiki nyingine. Ilipofika wiki nyingine anaenda. Akajitahidi akasema leo silali. Akakaa macho, akajitahidi. Akasema nitachukua pikipiki kuwahi. Tembea mataa ya Mwenge, ajali. Sio kama kuna mtu anaelewa. Lakini ni hila za adui, anajua kabisa huyu tukimwachia, tumemruhusu asome ndio, lakini asipate kazi. Na ndio wale wa Misri walichofanya, wakaajiri watu wawili, Shifra na Pua, ya kwamba hakikisha watu wamezaa ndio, lakini watakapozaa watoto wafe. Na ndicho anachofanya adui. Hataki uruhusu upate ongezeko. Maanake yule mtu angefaulu katika ongezeko, alikuwa ameshawini. Sijajua ni mahali gani ambapo umekwama ama hujawahi kuona. Hata kuruhusu utapata mchumba. Hujawahi kusikia kuna mtu ameingia kwenye yani ameanza uchumba process ya ndoa, alafu ghafla mchumba kafariki. Hujawahi kusikia ama hujawahi kukutana nao? Au kumbuka hata ile ajali ambayo ilitokea Bukoba ya ndege. Mtu alikuwa na mchumba wake, ameshatoa mahari kila kitu. Lakini kwa sababu amebeba kusudi, anaruhusu apate lakini asitumie. Kuna mtu anaelewa? Ni hila ambazo adui anatumia kwa ajili ya kuzuia ongezeko. Kitu gani nataka nikwambie? Anacheza kwa akili. Na ukiangalia yule dada kilichomkwamisha ni nini? Ajali.
Kinachoonekana ni ajali. Nyuma ya ajali kuna nini? Unahisi ni vitu vingapi ambavyo umeahidiwa, lakini unashangaa ghafla mtu anakuambia imeshindikana, lakini alikuwa amepanga kukupa msaada, lakini adui ameweka zuio. Maombi haya ya siku 30 ya kukumbukwa na Bwana Mungu wetu tunayemwabudu mahali hapa, kuna kitu anaenda kufanya kwa ajili yako. Sema amen kama unaelewa. Sio kama unaelewa. Anaruhusu kundi la pili, lakini nimekwambia mtego wa kundi la pili sio rahisi ukagundua, maana kama kazi unayo, lakini angalia matumizi ya fedha, hakuna. Hakuna. Wewe piga picha, angalia wewe mwenyewe. Na ndo maana angalia kitu ambacho kilitokea kwa Daniel. Ukisoma ile Daniel sura ya 6 kuanzia mstari wa 10, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inasema mfalme alipoazimia moyoni mwake kuweka maliwali wakuu watatu, Daniel alikuwa miongoni mwao. Na Daniel alikuwa ameshika sheria ya Mungu wake. Lakini wakatafuta namna ya kumshtaki Daniel kwa habari ya kazi, wakakuta hayupo. Yaani ni mwaminifu na anafanya kila kitu. Wakasema huyu hatutampata, tumtafute katika sheria ya Mungu wake. Angalia kitu kilichotokea. Wakaunda mbinu, wakaenda kwa mfalme na wakaandika kwamba sisi mfalme tumepatana maliwali wote, lakini Daniel hakuwepo. Lakini taarifa iliyoenda wote tumepatana ya kwamba asiwepo mtu yeyote atakayemwabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu wako. Lakini kumbe wametunga hila na wanatumia akili. Lakini Biblia inasema Daniel alipokwisha kuyajua haya, Biblia inasema akaenda nyumbani kwake, akafungua madirisha kuelekea wapi? Yerusalemu. Tuliokuwepo Jumapili, lile andiko sijui kama ulilishika, ya maombi ya Suleiman. Anasema Bwana, ikiwa watu wako hata kama walitekwa wakapelekwa nchi ya mbali, watakaporudi kuikabili mji huu, Mungu wasikie. Na Daniel ndicho alichokifanya. Na ndio maana ifika wakati hata kama uko kwenye tatizo, haijalishi umesafiri, haijalishi uko kazini, unaona mazingira hayaeleweki.